Yes, bwana, kama utakuwa mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii basi moja kwa moja hii hapa story utakuwa umeshaisikia katika mitandao ya kijamii. Bwana, utakuwa umeshasikia kwamba Juma Jux anatoka kimapenzi na mtoto wa Kajala, namzungumzia Paula Kajala. Bwana, hizo ni story ambazo zimekuwa zikitrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii katika mwaka huu hapa mpya kabisa wa 2022. Sasa this time around bwana, Juma Jux amefunguka mambo mazito kuhusu tuhuma hizo ambazo zimekuwa zikizungumziwa katika mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba Juma Jux yuko karibu sana na mtu mzima Konde Boy. Yeye kama yeye Juma Jux yupo karibu sana na timu nzima ile ya WCB, yani Juma Jux pamoja na mtu mzima Chibude Simba wana ushikaji mkubwa sana. Tunafahamu kwamba wamekuwa karibu sana mpaka wamekuwa wakitembelea nyumbani kwao wakiandaa zile home party na vitu kama hivyo. Sasa bwana, this time around bwana, Juma Jux katika siku ya jana ameweza kufunguka kuhusu tuhuma hizo ambazo zimekuwa zikitrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii kwamba Juma Jux anatoa kimapenzi na mtoto wa Kajala, yani namzungumzia Paula Kajala. Sasa kupitia Wasafi TV na Wasafi FM siku ya jana Juma Jux amefunguka kuhusu tuhuma hizo ambazo zimekuwa zikizungumziwa sana katika mitandao ya kijamii kupitia The Switch. Basi Lily Homi akiwa na watangazaji wengine waliomhoji Juma Jux kupitia tuhuma hizo kwamba ni kweli anatoka kimapenzi na mtoto wa Kajala, yani Paula Kajala. Sasa Juma Jux aliweza kujibu vizuri kweli kweli kuhusu tuhuma hizo ambazo zimekuwa zikitrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba siku ya jana Juma Jux alifika Wasafi kwa ajili ya jambo moja tu, kwa ajili ya kutangaza albamu yake ambayo inatarajia kutoka ndani ya mwaka huu hapa 2022 katika mwezi huu hapa wa 11 mwishoni. Tunafahamu kwamba albamu yake inaitwa King of Art ambayo inatarajia kutoka katika mwaka huu hapa 2022. Sasa Juma Jux bwana amefunguka vikali mno na kusema kwamba yeye kama yeye atoki kimapenzi na mtoto wa Kajala, yani Paula Kajala atoki kabisa naye kimapenzi. Yeye kama yeye Juma Jux ana mpenzi wake, lakini pia vile vile anamchukulia Paula Kajala ni kama mdogo wake. Hivyo basi swala la kimapenzi kutoka upande wake yeye Juma Jux na mtu mzima na bibi mama huyu ambaye ni Paula Kajala aliko wazi kabisa kwamba ni kama mdogo wake. Hivyo basi watu wakakijua kwamba Juma Jux anamchukulia Paula Kajala kama mdogo wake. Hivyo basi watu wakawa na amani kabisa na yeye kama yeye alimtambulisha jana mpenzi wake na pia vile vile akasema kwamba hawezi kumtaja jina ila tu yuko katika mahusiano ya kimapenzi. Watu walimuuliza kwamba mbona unaonekana upo karibu sana na Paula Kajala, na tetesi hizo zimekuwa zikienea katika mitandao ya kijamii kwamba unatoka kimapenzi na mtoto wa Kajala, yani Paula Kajala. Lakini Jux kama Jux aliweza kujibu kwamba watu wanasema hivyo kutokana na kwamba ukaribu wa Paula katika nyimbo za Juma Jux umekuwa ni mkubwa sana. Amekuwa akijirekodi akiimba nyimbo za Juma Jux, lakini pia vile amekuwa akivaa blandi za Juma Jux, nazungumzia hapa blandi ile ya African Boy. Lakini swala la kimapenzi aliko kabisa, yani labda tu Paula Kajala anamtaka Juma Jux, lakini Juma Jux yeye kama yeye hayuko in love na Paula Kajala. Bwana huyo ni Juma Jux akifunga vikali kabisa kuhusu tuhuma hizo ambazo zimekuwa zikitrendi kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Nikwambie tu kwamba tunafahamu kwamba Juma Jux bwana yuko karibu sana na timu nzima ya WCB, yani rafiki yake mkubwa ni Diamondplatnumz ama Chibu D ama Asake wa Tandale. Lakini ukizungumzia upande ule wa Konde Gang hawako karibu kabisa. Hivyo basi anakwepa tuhuma hizo za kuwa na mapenzi na mtoto wa Paula, kwa sababu mtoto wa Kajala yani Paula, lakini pia vile anakwepa ukaribu na timu nzima ya Konde Gang, kwa sababu ukiwa na mapenzi na mtoto wa Paula, mtoto wa Kajala Frida ni Paula Kajala, basi moja kwa moja utakuwa ni baba mkwe, babako mkwe atakuwa ni Harmonize. Hivyo basi Juma Jux na Harmonize hawaelewani kabisa. Hivyo basi Juma Jux hawezi kuwa na mapenzi na mtoto wa Kajala yani Paula Kajala, kutokana na kwamba baba mkwe wake atakuwa ni Harmonize. Hivyo basi na ukizingatia Harmonize na Juma Jux hawaelewani. Hivyo basi swala hilo aliwezi kutokea, na yeye kama yeye Juma Jux amefunguka hivyo na kusema watu wakae vizuri tu na amani kabisa itawale katika upande mzima wa Juma Jux na baby mama ambaye ni Paula Kajala. Nikwambie tu kwamba Paula Kajala yeye ni mtoto lakini ana mapenzi yake, lakini vile vile amekuwa akionyesha kusupport sana mziki wa Juma Jux kwa kucheza nyimbo zake, kwa kurekodi nyimbo zake akiwa anaimba, akiwa na have fun pamoja na marafiki zake. Lakini Juma Jux kama Juma Jux sidhani kama anatoa kimapenzi na Juma na Paula Kajala, ila ingawa tu inasemekana kwamba Juma Jux bwana alipita kwa ukali, yani alitembea naye, lakini swala la mahusiano aliko wazi kabisa, yani ilipita tu ile shwa na bila kurudi tena. Hilo ndio maana mpaka hivi leo watu wamekuwa wakihisi kwamba kuna mahusiano, lakini mahusiano amna, labda tu alitembea naye kwa mara moja na kuweza kuachana naye kabisa kabisa. Ndio maana jana aliweza kukanusha swala hilo na kusema yeye kama yeye anamchukulia kama mdogo wake, na yeye kama yeye Juma Jux ana mahusiano mengine kabisa ukimtoa moja kwa moja Paula Kajala. Bwana huyo ni Juma Jux ambao ameweza kufunga siku ya jana katika kipindi cha The Switch katika upande mzima wa Wasafi. Tukumbuke tu kwamba Juma Jux anaandaa albamu yake ambayo inatarajia kutoka ndani ya mwaka huu hapa, inaitwa King of Art, yani mfalme wa moyo. Ni albamu ambayo inakuja moja kwa moja kutoka kwa mtu mzima Juma Jux katika mwaka huu hapa 2022. Bwana, mambo ni mengi kweli, muda ni mchache. Yani kila msanii wa mziki mzuri katika nchi nzima ya Tanzania anajaribu kuandaa albamu yake na anajaribu kuandaa kitu special kabisa kwa ajili ya mashabiki wake katika nchi nzima ya Tanzania. Bwana, hiyo ndiyo iko wazi, yani kila mwanamuziki anajaribu kupambana yeye pamoja na game lake. Hivyo basi skendo sasa hivi zimekuwa ndogo kuzingatia na kazi zimekuwa nyingi sana. Sasa hivi wasanii wa Bongo Flava hawataki kufanya skendo nyingi, hivyo basi wanataka kufanya kazi nyingi ila tu skendo ziwe chache. Yani ukilinganisha skendo na kazi, kazi inakuwa nyingi kuliko skendo. Bwana, huyo ni Juma Jux akifanya mabalaa makubwa kwelikweli katika nchi hii hapa ya Tanzania. Nikwambie tu kwamba leo kesho tarehe 20 mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa atakuwa katika mji kasoro bahari, nazungumzia mkoa ule pale kwa Morogoro kwa ajili ya kufanya show kubwa kwelikweli, nazungumzia show ya mziki mnene. Nitakuletea update ikizungumzia show hiyo hapo siku ya kesho. Basi stay tuned na kuwa karibu na sisi Chapo TV kwa ajili ya update zaidi. Dondosha comment yako, lakini pia vile make sure subscribe kwa ajili ya update nyingi kama hizi kila siku na kila wakati.